Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari. Ripota wako naitwa Juma Idi. Moja kwa moja twende katika mafanikio ya SGR katika mradi wa kwanza, ambapo majaribio ya kwanza ya safari ya treni ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro yamefanyika leo Februari 26, huku treni hiyo ikisafiri kwa mwendo wa dakika 90. Majaribio hayo ni hatua muhimu kuelekea katika kuanza rasmi kwa safari za Dar Dodoma mwezi Julai mwaka huu kama ilivyoagizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa namna ilivyosanifiwa, treni hiyo itakapofikia kiwango cha juu cha uendeshaji cha kilomita 160 kwa saa, tutakuwa tunatumia chini ya dakika 90. Haya ni majaribio na majaribio ni hatua, lakini safari itachukua dakika 90, alisema mkurugenzi wa miundombinu wa TRC Mhandisi Machibya Shiwa. Naye mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa amewatoa hofu wananchi kuhusu umeme ambao utatumika katika SGR. Amesema watatumia mkondo wa umeme unaojitegemea na si ule ambao unatumiwa na watu wote. Vichwa na mabehewa vya treni ya SGR vimetengenezwa Korea Kusini, na kwa awamu hadi hivi sasa vichwa hivyo pamoja na mabehewa vimekuwa vikiwasili katika bandari ya jiji la Dar es Salaam. Ujenzi wa awamu ya kwanza wa SGR ulizinduliwa na hayati John Pombe Magufuli Aprili 2017. Taarifa hii ni kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari ambavyo vimeripoti tukio hilo la uzinduzi wa SGR, treni ambayo itakuwa ikitoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, lakini hii leo wakifika katika viunga vya mkoa wa Pwani katika majaribio ya kwanza ya treni hiyo ya umeme. Mtazamaji, pia usikose kufuatilia taarifa zetu mbalimbali katika mitandao yetu ya kijamii, TikTok, Twitter pamoja na Instagram PMTV TZ. Lakini pia usiondoke kama haujasubscribe, basi bonyeza hapo pamoja na alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ndani ya PMTV Tanzania. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.